Na wasalimu ndugu wote wapendwa kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninaamini sote tuko salama na pia tuliweza kushinda salama. Sote tunamshukuru Mungu tuko salama. Inakuwa muda mzuri wa kuweza kusikiza neno la Mungu. Acha tupate kuomba bila yote. Tunasema asante Mungu kwa kuweza kutufikisha katika muda kama hii. Pokea tukufu na heshima, hakuna mwingine kama na wewe. Tuko mbele zako Baba, tunakaribia kusikiza neno lako. Endelea Yesu kutuonekania, endelea kusafisha na kutakasa neno lako. Acha neno lako pate kupata nafasi ndani ya mioyo ya watoto wako. Yesu pate kushughulika na kuonekana neno lako. Acha mimi niwe tu chombo. Yesu pate kushughulika mwenyewe. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Amen. Tutasoma kitabu cha Waefeso sura yake ya 5 mstari wake wa 15 hadi 17. Neno la Mungu linatuambia kwamba basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msio wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Katika jioni ya leo tutajifunza neno la Mungu ambao nasema kukomboa wakati. Baada ya Paulo kuingia katika mji wa Efeso na kupanda neno la Mungu katika mioyo ya watu, watu walipokea neno la Mungu kwa furaha na wakawa na shauku kubwa kwa kufanya kazi ya Mungu na kujitoa na kuonyesha bidii yao yote mbele za Mungu. Lakini baadaye kukaingia walimu wengine wa uongo, wakaingiza mafundisho ya uongo ndani ya wale wale watu, alafu hali ya watu ikabadilika, wakazembea katika kufanya kazi ya Mungu, ambao walikuwa wanaonesha bidii na shauku kubwa, wakazembea wale watu, wakazembea, wakaanza kufanya kazi zao za mikono, wakaanza kufanya kazi zao, wakaacha na mambo kabisa ya Mungu. Kisha baadaye Paulo akaweza kuandikia, akamwambia kwamba msisubae, kwa sababu wakati ambazo tuko hemo ni wakati mbaya, lakini mkumbuke kukomboa wakati, mkumbuke kukomboa muda, kwa sababu Yesu Kristo atarudi kulichukua kanisa lake. Katika kukomboa wakati, ni vizuri kwanza tupate kujiuliza na kuangalia ni wakati gani ambao unaacha kazi ya Mungu, na pia au ni wakati gani ambao unafanya kazi ya Mungu kwa uzembe, au ni wakati gani ambao hautimizi yale ambao Bwana Mungu amekusudia upate kuyatimiza kwa muda unaopaswa kuyafanya. Ni vizuri kuangalia hizo nyakati ambazo tunaweza tukayapitia na kuyatafakari. Na pia katika Biblia tukishaangalia na kuchunguza vizuri katika maandiko matakatifu, tutaenda kuona kuna wakati tano ambao Bwana Mungu anapenda tupate kuzikomboa wakati tuko hai. Wakati wa kwanza ni wakati wa kumtumikia Mungu. Wakati wa pili ni wakati wa kukusanyika. Wakati wa tatu ni wakati wa kukaa pamoja kwa umoja. Wakati wa nne ni wakati wa kusoma neno la Mungu. Wakati wa tano ni wakati wa kumtolea Bwana Mungu mali zetu. Hizo ni nyakati tano ambazo Bwana anatutazamia tupate kuzitimiza wakati tungali hai hapa duniani. Wakati wa kwanza ambao Mungu anatazamia tupate kukomboa ni wakati wa kumtumikia Mungu. Tukishangalia katika kitabu cha Yohana sura yake ya 9 mstari wake wa 4, neno la Mungu linatuambia kwamba imetupasa kuzifanya kazi zake yeye alitupeleka maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Aseme imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyetupeleka maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Biblia iko wazi, usiku unakuja ambapo mtu hawezi kufanya kazi. Sasa katika wakati huu unagawanyika katika vipengele vitatu. Wakati ambao Mungu anatazamia tupate kukomboa au kuweza kumtumikia yeye unagawanyika katika vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza ni muda wa neema. Kipengele cha pili ni muda ambao mwili iko na afya nzuri. Kipengele cha tatu ni muda ambapo mpinga Kristo hajakamilisha kazi yake duniani. Muda ambapo iko ya neema. Yesu Kristo aliweza kuleta neema kupitia mkono wake. Yaani neema inakuja kupitia mkono wa Yesu Kristo. Na iko siku ambayo hiyo neema itafika mwisho. Hapo kuhubiri hakutakuweko tena, wala kuingia kwa kanisa, wala kuimba, wala kuomba, wala kutoa sadaka yoyote, hiyo hazitafanyika tena, kwa sababu kanisa litakuwa limeshanyakuliwa na kwenda mbinguni. Katika kitabu cha hayo tena kuangalia katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 24 mstari wake wa 36 hadi 42. Kumbe watumishi wenzangu, kumbe Wakristo wenzangu, inatupasa tupate kufanya kazi ya Mungu jinsi kanisa bado halijanyakuliwa. Na hapo Mungu angaliki na nyoshea mkono wake kwa watu ili waendelee kupokea wokovu wake wa bure ambao unapatikana kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo kila mtu ambaye iko na zawadi, iko na kipawa chochote kile alichopokea kwa Mungu, ni lazima apate kuitumikisha kadiri jinsi Mungu atakavyomjalia. Tukishangalia katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura yake ya 4 mstari wake wa 14, neno la Mungu linatuelezea kwamba usiache kuitumikia karama ile iliyomo ndani yako iliyopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee. Hiyo ni muda ambao Mungu anatazamia, muda wa neema. Ni lazima tupate kumtumikia Mungu kwa jinsi neema ingaliki. Muda mwingine ambao Mungu anatazamia tupate kukomboa ni muda wa afya ya mwili. Tukiangalia katika kitabu cha Mahubiri sura yake ya 12 mstari wake wa kwanza hadi wa pili, neno la Mungu inatuelezea kwamba mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Kabla jua na nuru na mwezi na nyota havijatiwa giza, kabla ya kurudi mawingu baada ya mvua. Yatupasa tumtumikie Mungu wakati ambapo mwili wetu uko sawa, afya ya mwili iko sawa, afya iko sawa ndani ya mwili wetu, kwa sababu afya ikisharibika hakutakuwa tena kufanya kazi yoyote ile. Alafu kuna vijana wengi wanakuwa na hali ya kuweza kupuuzia wakati wanaambiwa wamgeukie Mungu wakati wapo vijana. Wakumbuke watalia kama vile jinsi Yakobo aliweza lilia siku zake mbele ya mfalme Farao. Natupasa watumishi wenzetu, natupasa tupate kujua ya kwamba wakati afya iko sawa ni wakati wa kuweza kumtumikia Mungu, na Mungu anatarajia tupate kuona, apate kuona hiyo wakati tupate kufanya yale ambayo amekusudia tupate kuyatimiza katika wakati huo, kwa sababu kuna wakati afya haitakuwa nzuri na hautafanya, naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka na dhabihu, na mahali pale litasimama chukizo la uharibifu, na hivyo hata ukoma na ghadhabu iliyokusudiwa imemwangwa juu yake mwenye kuharibu. Baada tu ya kanisa kunyakuliwa, huyu mpinga Kristo atatokea duniani nzima na kukamilisha utawala wake wa miaka 7. Utawala ambapo unagawanyika kwa vipindi viwili. Kipindi cha kwanza, huyu mpinga Kristo ataleta amani, ataleta amani dunia nzima, yaani maendeleo ya teknolojia na uchumi utapanda. Pia katika kipindi cha pili, huyu mpinga Kristo atataka aabudiwe kama vile Mungu Mwenyezi na kuleta chukizo la uharibifu katika hekalu ya Yerusalemu. Hayo tunakuangalia katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 25 mstari wake wa 15. Naye Israeli atakapoona hayo chukizo unapanda ndani ya hekalu ya Yerusalemu, atapinga na kukataa. Ndiposa mpinga Kristo atainua sheria kali dunia nzima ya 666, na hiyo itakuwa ni kipindi kizito kubwa sana, kipindi cha dhiki kuu, na itakuwa kipindi kizito katika Israeli na wale wote wa mataifa watakaompinga Kristo. Hayo tunakuangalia katika kitabu cha Yeremia sura yake ya 30 mstari wake wa 7 hadi wa 24. Pia utaangalia Daniel sura ya 9:27 na Daniel sura ya 11 mstari wa 31, kitabu hicho cha Daniel sura ya 12 mstari wa 11, hiyo tena Daniel sura ya 12 mstari wa kwanza. Kumbe watumishi wenzangu, ndugu Mkristo, inatupasa tumtumikie Mungu wakati huyu mpinga Kristo hajakamilisha kazi yake duniani. Ni muda mzuri ambao Mungu anakutazamia upate kufanya kazi yake, kwa sababu ni muda ambapo uko hai, ungaliki umeishi, ungaliki na pumzi, ungaliki na afya njema, ungaliki nehema ambapo unaweza kufanya kazi ya Mungu na kuvuta na kuleta watu wengine kwa Yesu. Ni muda ambapo mpinga Kristo bado hajakamilisha kazi yake. Hii ni muda ambapo Mungu anakutazamia upate kufanya kazi yake. Muda wa kuweza kukomboa ni muda mzuri sana, ndugu Mkristo, ndugu mtumishi, ndugu mpendwa, ni muda mzuri wa kuweza kukomboa na kufanya kazi ya Mungu. Kazi ambayo tunahitajika kufanya wakati wa kuweza kumtumikia Mungu, kazi ya kwanza ni kuhubiri na kuleta watu kwa Yesu. Ukishangalia katika kitabu cha Yohana sura yake ya kwanza mstari wake wa 40 hadi 48, neno la Mungu inatuelezea kwamba Andrea nduguye Simoni Petro alikuwa mmoja wa wale wawili waliomsikia Yohana na kumfuata Yesu. Huyo akamwona kwanza Simoni ndugu yake mwenyewe, akamwambia, tumemwona Masihi, maana yake Kristo. Akampeleka kwa Yesu, naye Yesu akamtazama akasema, wewe u Simoni mwana wa Yohana, nawe utaitwa Kefa, tafsiri yake Petro au jiwe. Siku ya pili yake alitaka kuondoka kwenda Galilaya, naye akamwona Filipo. Yesu akamwambia, nifuate. Naye Filipo alikuwa mtu wa Betsaida, mwenyeji wa mji wa Andrea na Petro. Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia, tumemwona yeye aliandikwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Nathanaeli akamwambia, laweza neno njema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Basi Yesu akamwona Nathanaeli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama Mwisraeli kweli kweli, hamna ila ndani yake. Nathanaeli akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwepo chini ya mtini nilikuona. Yaani tunaona jinsi Yesu aliweza kuita kwanza Andrea, kisha baadaye akaita Filipo, kisha baadaye Filipo na akaita naye Nathanaeli. Yaani hivi ndivyo tunavyohitajika kwetu sisi Wakristo. Tunapaswa kufanya kazi ya kuweza kuhubiria watu wengine habari njema, Injili. Tunapaswa kuhubiria watu wengine habari njema ya Yesu Kristo na kuleta watu wengine kwa Yesu. Hiyo ni kazi ambayo tunapaswa kuyafanya, ambayo Mungu anahitajika tupate kufanya wakati tunapomtumikia yeye. Tukishasoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura yake ya 9 mstari wake wa 16, neno la Mungu inatuelezea hivi: maana Ijapokuwa nahubiri Injili, sina la kujisifia, maana nimewekewa sharti. Tena ole wangu nisipohubiri Injili. Yaani inatupashwa sisi Wakristo tupate kuhubiria wengine na tupate kuleta watu wengine kwa Yesu. Hiyo ni kazi ya kwanza ambayo Mungu anatazama tupate kufanya, tupate kukomboa wakati huo. Pia kazi ya pili, kuombea wengine. Tukishangalia katika kitabu cha Timotheo sura yake ya Timotheo wa kwanza sura yake ya pili, jukumu ya kila Mkristo kuombea watu wengine, kuombea nchi, kuombea viongozi wa nchi, kuombea maisha ili yawe sawa, yawe na amani katika utawala wote. Ni jukumu la Wakristo kufanya maombi kwa ajili ya watu wengine, kwa ajili ya kazi nyingine, kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa sababu wakati hakuna amani ndani ya nchi, kazi ya Mungu haitafanyika. Kazi ya Mungu itakuwa vigumu kufanyika wakati nchi iko katika hali mbaya, wakati hakuna amani ndani ya nchi, kazi ya Mungu nayo itakuwa vigumu kufanyika. Na ndiposa tunahitajika sisi Wakristo tupate kuombea nchi, tuombe viongozi. Hiyo ni kazi ambayo tunaweza kuyafanya wakati ambapo tuko hai. Mungu anahitaji apate kusikia maombi ya Wakristo, kuombea wengine, kujulisha shida ya wengine kwa Mungu. Pia kazi ambayo tunapaswa tena kuyafanya ni kutenda mema. Wakristo wenzangu, tunapaswa kufanya kazi ya kuweza kutenda mema. Tukishasoma katika kitabu cha Waibrania sura yake ya 13 mstari wake wa 16, neno la Mungu inatuelezea ya kwamba lakini msisahau kutenda mema na kushirikiana, maana sadaka kama hizi ndizo zimpendezazo Mungu. Kutenda mema ni jambo la muhimu sana kwa kila Mkristo. Ni lazima kuishi katika kutenda mema, maana Mungu anatupenda au anatulipa, anatupatia majibu katika kufanya hivyo. Wakati tunapotenda mema, Mungu anatulipa zaidi na zaidi. Kuna faida nne ambao watu wanapata katika kutenda mema. Faida ya kwanza, tunakumbukwa na Mungu. Faida ya pili, tunaongezewa maisha. Faida ya tatu, tunatumaini kuvuna. Faida ya nne, tunapendwa na kuinuliwa. Katika faida ya kwanza, kukumbukwa na Mungu, tukishangalia katika kitabu cha Isaya sura yake ya 38 mstari wa kwanza hadi wa 5, neno la Mungu inatuelezea kwamba siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa, na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, E Bwana, ukumbuke haya na kusii kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa tunaona jinsi Hezekia aliweza kukumbuka. Ikiwa mfalme Hezekia alikumbukwa na Mungu, ni kwa sababu alitenda mambo matatu yafuatayo. Jambo ya kwanza ambayo Hezekia alitenda, alibomoa sanamu ya nyoka ya shaba. Ukishinda kuangalia katika kitabu cha Wafalme wa Pili mstari wake wa 18 sura ya kwanza hadi wa 4. Pia Hezekia alijenga birika la maji, birika ya maji na kupasua mifereji na kuingiza maji katika mji. Utaangalia pia katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura yake ya 20 na mstari wake wa 20. Tunakuona jinsi huyu mfalme aliweza kuingiza maji ndani ya mji kwa sababu kulikuwa kumesha kuwa ukame, lakini akaingiza maji ndani ya mji ya watoto wa Mungu. Pia Hezekia alitengeneza tena hekalu la Mungu. Utaenda tena kuangalia katika kitabu cha Mambo ya Nyakati ya Pili sura yake ya 29 mstari wake wa kwanza hadi wa 4. Tunapotenda mema kuna faida nyingine ambayo watu wanapata, tunaongezewa maisha. Tukishangalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 9 mstari wake wa 36, neno la Mungu inatuelezea kwamba na mwanafunzi mmoja alikuweko Yafa, jina lake Tabita, tafsiri yake ni Dorkasi, yani paa. Mwanamke huyo alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Huyo Tabita alikuwa amejaa matendo mema, lakini wakati alipokufa, ukienda kuangalia, ukiendelea kusoma hapo hivyo, tunaenda kuangalia jinsi watu wajane waliweza kuomba Mungu, wakamlilia Mungu, kisha wakamuonesha Mungu matendo yote ambayo Tabita au Dorkasi aliyowafanyia, aliyowatendea. Mungu baadaye akarejesha tena uzima ndani ya Dorkasi. Hiyo ni faida ambayo watu wanapata katika kutenda mema. Yaani tunaongezewa tena maisha katika kutenda mema, tunaongezewa tena maisha. Pia faida nyingine ni kutumaini kuvuna. Tunatumainia kuvuna. Tukishangalia katika kitabu cha Wagalatia sura yake ya 6 mstari wake wa 9 hadi wa 10, neno la Mungu inatuelezea kwamba tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamaa ya waaminio. Tena hapa inatufaa ndugu mpendwa Mkristo mwenzangu, tuendelee kutenda mema. Katika kutenda mema tuna matumaini ya kuweza kuvuna.
Tuna matumaini ya kuweza kuvuna. Tena Biblia iko wazi inatuelezea kwamba sana jamaa ya waaminio, yani ukishaona ndugu yako ni Mkristo, mko katika safari ya kwenda mbinguni, ni lazima upate kumtendea mema. Itaitupa mavuno katika kutenda mema. Biblia iko wazi inatuambia tusichoke kutenda mema kwa sababu tuna matumaini ya kuweza kuvuna. Na pia kuna faida nyingine ambayo watu wanapata. Watu wanapata faida ya wakati wanapotenda mema, tunapendwa. Wanapata faida ya kuweza kupendwa na kuinuliwa. Tukishangalia katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya 18 mstari wake wa 6 hadi wa 8, neno la Mungu inatuelezea hivi: basi Sauli tunaanzia hapo hivi ku mstari wa 6, neno la Mungu inatuelezea kwamba hata ikawa walipokuwa wakienda, hapo Daudi aliporudi baada ya kumuua yule Mfilisti, wanawake wakatoka katika miji yote ya Israeli kwa kuimba na kucheza ili kumlaki mfalme Sauli. Wakatoka na matari na shangwe na vinanda, nao wale wanawake wakaitikiana wakicheza, wakasema, Sauli amewaua elfu zake na Daudi makumi elfu yake. Basi Sauli akaghadhibika sana na maneno hayo yakamchukiza, akasema, wamempa Daudi makumi elfu na mimi wamenipa elfu tu. Kuna nini tena awezayo kupata isipokuwa ni ufalme? Kadiri Daudi alivyojitoa uzima wake kupigana na Goliati kwa kuondolea Israeli aibu na jutumu, watu walipenda sana Daudi kuliko mfalme Sauli. Ndugu mpendwa, ujue katika kutenda mema kuna faida hizi zote ambazo tumezitaja hapa watu wanapata. Ni lazima upate kujua ni wakati ambapo Mungu anapenda upate kuukomboa, wakati wa kumtumikia yeye. Wakati wa kumtumikia Mungu ni wakati ambao wewe uko hai, ambao wewe uko mzima. Ni wakati wako wewe wa kuweza kufanya kazi ya Mungu. Fanya kazi ya Mungu kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa akili yako yote na kwa nguvu, yani kwa kila kitu chako chote ufanye kazi ya Mungu. Na pia kwa upendo, na Mungu ataendelea kukuinua na ataendelea kukubariki na ataendelea kushughulikia kila kitu chako chote. Na kuomba ndugu mpendwa, hii ni wakati ya kwanza ya kuweza kumtumikia Mungu, wakati ambao Mungu anapenda upate kumtumikia Mungu. Tutaenda kuangalia nyakati zingine ya kuweza kukomboa. Mungu akipenda, siku nyingine tutazungumzia kuhusu wakati wa kuweza kukusanyika. Pia tutazungumzia kuhusu wakati wa kukaa pamoja kwa umoja. Pia tutazungumzia kuhusu wakati wa kusoma neno la Mungu. Pia tutaenda kuzungumzia kuhusu wakati wa kumtolea Bwana Mungu mali zetu. Acha tuombe. Mungu, tunakushukuru Baba kwa kuweza kupatia neno lako tamu nzuri. Asante Bwana kwa utukufu na heshima. Neno hili Baba tunalikabidhi kwako na kuonesha mpendo huyu ambao aliweza kusikiza neno lako katika mikononi mwako. Endelea Yesu kumuonekania, umsaidie Baba apate kukomboa wakati. Yesu muonekanie Baba, apate kumshughulikia, usimpungukie, bali Yesu umjaze nguvu zako za kuweza kukomboa wakati. Endelea Baba kumshughulikia, endelea Mungu kumuonekania. Tusaidie Baba, utuonekanie Yesu, umjaze nguvu zako, neno lako hili lipate kuzama ndani ya mioyo yetu, asipate kuondoka, bali tutafakari usiku na mchana. Tunaomba Yesu upate kushughulika na kuonekania. Yote nzima nalikabidhi kwako kwa jina la Yesu Kristo. Baba upate kushughulika na upate kuonekana kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Amen.